Asante kwa kuichagua Badeda Channel. Tafadhali nakuomba like, ushare, lakini pia wache comment yako kwenye Badeda. Umaskini imekuwa ni tatizo kubwa kwa nchi zinazoendelea, hasa hasa za barani Afrika na bara la Asia. Umaskini umekuwa ukisababishwa na sababu nyingi. Baadhi ya maeneo umesababishwa na imani, baadhi ya maeneo umesababishwa na sababu tofauti tofauti. Sasa leo tutakwenda kuangalia njia nne za kuweza kuondoa umaskini. Njia ya kwanza kuondoa umaskini. Umaskini unaweza kuondolewa kwa kupata au kutafuta elimu ya fedha. Kama unataka kuondoka kwenye wimbi la umaskini, hakikisha unapata elimu ya fedha. Ukishapata elimu ya fedha itakusaidia sana kutoka kwenye wimbi la umaskini. Kwa sababu ukishapata elimu ya fedha, utajua jinsi ya kuitafuta, jinsi ya kuisave au kuitunza, lakini pia jinsi ya kuitumia, yani utajua jinsi ya kuitafuta, kuhifadhi na kuitumia. Kama huna elimu ya fedha, itakuwa ni vigumu sana kuuaga umaskini. Kwa na wewe nakushauri, kama unahitaji kuondoka kwenye wimbi la umaskini, tafuta elimu. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kupata elimu ya fedha. Sio lazima uende darasani. Sasa hivi mambo yamesharahisishwa. Smartphone yako inaweza kutosha kupatia elimu ya fedha. Unaingia mtandaoni YouTube, unatafuta elimu ya fedha, unapata vizuri. Au unatafuta makala mbalimbali ambazo zimeandika kuhusu elimu ya fedha. Lakini pia unaweza kutafuta vitabu mbalimbali ambavyo vimeandikwa maalum kuhusu elimu ya fedha. Ukishapata elimu ya fedha, utakuwa umepiga hatua kubwa na utakuwa umeanza hatua mojawapo ya kujiondoa kwenye wimbi la umaskini. Kitu cha tafuta chanzo cha kipato. Yaani hakikisha kila siku unaingiza kipato. Hakikisha kila siku unaingiza kipato, usitegemee hiki kipato labda cha mwisho wa mwezi au msimu fulani. Hakikisha kila siku angalau hata kama ni 2000 au 1000, kila siku ujiingizie kipato, hata kama ni 500. Usikubali kuishi bila kujiingizia kipato kila siku. Yanamaanisha utafute chanzo cha kipato ambacho kila siku itakuwa kinakuingizia hata kama ni 1000. Hiyo itakuwa ni hatua ya pili ya kujinasua kutoka kwenye wimbi la umaskini. Tatu ya kujiondoa kutoka kwenye umaskini ni kuweka akiba. Akiba hii ndio pesa maalum kwa ajili ya kufanya maendeleo mbalimbali. Kwenye akiba hii kuna akiba za aina mbili. Moja, kuna akiba kwa ajili ya dharura na malipo mbalimbali. Lakini akiba ya pili ni akiba kwa ajili ya maendeleo. So unapoweka akiba kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu, aidha kwa mwaka au miaka miwili, hapo ndipo utapata pesa ya kuanzisha vyanzo vingine vya mapato. Kama huweki akiba, huwezi kutoka kwenye wimbi la umaskini. Kitu cha nne cha kufanya, ongeza bidii, weka nidhamu ya hali ya juu kwenye kila kazi unaofanya. Nidhamu hii inajumuisha muda, fedha, lakini pia na ufanyaji wa kazi. Hakikisha unafanya kwa bidii, jali muda, tumia pesa kwa kufuata kanuni zake, lakini pia hakikisha unafanya kazi kwa bidii, kwa moyo wako wote. Hivyo ndivyo vitakuwezesha kuondoka kwenye wimbi la umaskini. Asante.